Siku zinavyozidi kwenda, mafanikio ya aliyekuwa mshindi wa Big Brother pamoja na mwigizaji na mchekeshaji Idris Sultan yamezidi kukua na kufanya zile dhihaka zote zilizokuwa zikitolewa mwanzo kuhusiana na kupotea au kuisha haraka kwa fedha zake alizopewa kama mshindi wa shindano hilo zimezidi kupungua. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Idris Sultan aliandika, "Nipeni mwaka mmoja tu wataomba poo." Na hii ni kutokana na vile kwamba watu walikuwa wakimchukulia kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda kudhihaki watu wengine na mafanikio yake sio makubwa ukilinganisha na fedha nyingi ambazo alizipewa kutoka Big Brother. Na watu wengine walisema kwamba fedha zake hizo zilimalizwa au ziliisha baada ya yeye kujihusisha kimahusiano na mrembo ambaye ni Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Lakini Idris Sultan amezidi kuyageuza hayo maoni ya watu kuwa chachu yeye kufanya kazi. Amekuwa akiwa balozi wa vitu mbalimbali na hivi karibuni tumeshuhudia akiwa kwenye location mbalimbali akishuti, anazodai kwamba anashuti movie zake za huko Hollywood. Stori yake ya kwenda Hollywood ilianza mnamo mwaka jana, lakini mwaka huu ameanza kuonyesha kwa vitendo baada ya kuanza kuposti picha zake nyingi akiwa location na watu wanaodai kuwa ni madirector wa movie zake hivyo. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utagundua kwamba kuna tangazo la show ambayo itakuja kuruka Afrika nzima. Itakuwa inahusu reality, ni reality show maisha yake pamoja na washindi wengine wa Big Brother. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mwaka huu ana vitu vingi vya kufanya. Hata hivyo, Idris Sultan ratiba yake imezidi kuwa imekuwa tight sana, ameonekana akisafiri kwenye nchi mbalimbali za Afrika na dunia nzima. So tuendelee kusubiri huo mwaka mmoja, Idris Sultan atafanya nini cha zaidi ambacho watu wengine wataomba po. Usisahau kusubscribe account hii, lakini pia kutoa comment yako.